Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.
Hii ni breaking news kutoka hapa Big Star TV ambapo tunakuletea habari kutoka huko nchini Kenya ambayo inamhusisha kijana mmoja afahamikaye kwa jina la Masten Wanjala ambaye yeye ni mtuhumiwa wa mauaji ya watoto huko nchini Kenya. Mimi ni Castus Busolo, tafadhali kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Polisi nchini Kenya wanamshikilia Masten Wanjala mwenye umri wa miaka 20 anayedaiwa kuua watoto kwa nyakati tofauti aliokuwa akiwakuta wakicheza na kuwahadaa kisha kuwaua kwa kuwanyonga ama kuwafyonza damu na kisha miili yao kuitupa, na kwamba alianza kutekeleza unyama huo akiwa na umri wa miaka 16. Taarifa hiyo imechapishwa kwenye ukurasa wa Twitter wa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai nchini Kenya na kueleza kuwa kijana huyo amewaua watoto takriban 10 kufuatia mwendelezo wa matukio ya utekaji nyara na mauaji ya watoto nchini humo. Mara baada ya kukamatwa, mtuhumiwa huyo aliwaelekeza maafisa wa upelelezi maeneo baadhi alikoitupa miili ya watoto aliowaua, ambapo amekiri kwamba amekuwa akitumia kemikali inayofanana na unga kwa waathiriwa kwa kuwalazimisha wainywe ama kuwapulizia usoni kabla ya kuwaua kwa kuwanyonga au kuwafyonza damu kupitia mishipa. Taarifa zimeongeza kuwa mtuhumiwa huyo amekuwa akiwaua watoto wenye umri wa miaka kati ya 12 hadi 13 huku akihusishwa pia na matukio ya aina hiyo yaliyowahi kufanyika siku za nyuma. Mimi ni Castus Busolo, hiyo ndio taarifa ambayo nimekuletea kutoka huko nchini Kenya. Tafadhali utakapomaliza kutazama video hii, kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.